Na kuja ikibaki 15 minutes.
Ulipe kobole.
Utanilipisha ngapi?
Itategemea kama ni wewe.
Gate collection Banabe, chamani wa mseto. Gate collection nataka kufananisha kama nguo za mitumba, unaelewa? Asubuhi 300.
Mimi ndio hiyo.
Saa 12 jioni 50.
Bei ya jioni haiwezi.
No.
Haiwezi.
Tunadai boli.
Hata wewe ulikuwa na hiyo fixture, umechelewa wapi?
Kwanza wewe uko na zile kadi ziko wapi?
Sawa basi.
Tony, zile kadi ziko wapi?
Poleni, lakini sasa mzee, but
Ni venye we Boni hajatuwai.
Aya, wewe sasa tuko
Anafaa
Urudi zako
kupe kadi.
apewe red card.
Tunadai boli yetu igrow.
tulieni bana, kumbushe Boni story ya late coming basi.
Na boli yetu hizi grow namna hii.
Ndafanya nini?
Haya.
Ndafanya nani huyu ndugu yangu.
Tumewacha.
Sasa mimi point yangu ilikuwa yes, walilimwa juzi.
But unaona Migori wanaongoza. Mombasa United, Mombasa United 3 KFC Mofa Fortune Sacco.
Wamelimwa juzi. It was a tough match against vijana wetu wa Kibera, Kibera Black Stars. But Migori, by the way, seti hawezi fungika. Migori wanaweza fungika, especially now they were beaten by
I think they were beaten by,
Black Stars.
Black Stars 1-0.
yeah.
Kibich, Kibich, Kibich.
Yeah, 1-0. So seti hawezi fungika. Nimeona game zao kama mbili wakikam Nairobi. Wana dominate sana midfield and ukiwashika, alafu pia kijana wao ni top scorer. So you understand, ukiwashika vizuri, alienda pale akakutana na vijana wa Kibra Black Stars pale ikakuwa noma. So kuna experience pale kwenye hiyo team, kuna wale wamepiga mpaka Premier League. So wanajua. So kijana ikawa pia subdo. Na ndio tumekuja kusema when you depend on one person, my friend, inakuwa ngumu sana ukidepend on one player. When he was subbed off ikakuwa ni noma. Hawezi akaendelea. So for me na feel NSL pia iko hivi hivi. Migori lazima waangalie kwa sababu ukiangalia timu kama Kibra Black Stars imepoteza game 5 juzi zikifuatana. Sasa hivi wamekaa sasa wamefanya mageuzi ndani ya management nini technical, wamekuja wamepiga nafikiri ni game yao, I don't know, ya tatu ikifuatana, ya pili, na wamepiga mpaka number 1.
Ya pili.
So inamaanisha there's a lot of things that was ina happen pale. But unaona hii shida ya magolkeepers kenye wanafanya Premier League, kitambo ilikuwa NSL sana, but nowadays kudos to running of NSL. Saa hizi kuna seriousness na team zinajikaza sana. So mi na feel Migori Youth wang'ang'ane na wapambane because hapo juu ni kumoto.
Ni kurahisi.
Again, it's a very competitive. I think it's more competitive than our top flight league because if you look at, okay, I expected a team like Nairobi City Stars or even Talanta because they were
Very. Yes.
In the Premier League.
demoted to in NSL, they could perform better. But you look at the teams coming to the NSL, we have Mofa doing very well. We have Kabati Youth doing very well. We have the likes of
3K.
3K kina
3KFC.
3K.
I feel like it's more competitive. It's by the end of the season, it depends with the points you have collected because ukiangalia kama ligi yetu, timu karibu sijui tano ziko na 21 points.
United.
Mtu mwenye ako chini akishinda anaweza enda hapo juu, like the way AFC walishinda hii game ya Ulinzi wakapanda.
Ni kama
I feel like that's a very competitive league, and honestly, last season I was expecting Naivas itapanda kwa league, but I think their run haiwafavor in a way, but it's okay.
No, at least hiyo wamebadilisha mambo ya playoff.
Hapo kwa Naivas. No, hapo kwa Naivas na nakubali. Hiyo timu imetusurprise sana hii season. But wacha niseme hivi, before nilikuwa na hiyo mentality ya NSL ni ngumu kushinda KPL. Nilikuwa nasema hiyo kitu sana. Lakini difficulty ya NSL na difficulty ya KPL ni mbili tofauti.
Yeah.
Si ati NSL ni ngumu kushinda KPL. Otherwise ingekuwa NSL ni ngumu kushinda KPL, akina Murang'a Seal wangekuwa wana lead KPL saa hii.
True. True.
Because unapanda KPL, una do some few signings na bado unakuja kustruggle. Ni vile tu NSL ni mapambano. KPL ni more of, acha niseme strategy, lakini nikitumia strategy wacha niweke tu in quotes juu bado tunapura ball KPL. Lakini at least hapo unapata teams zina oh, okay, Tusker sawa.
Sema Tusker.
Teams zina strategize kiasi, wapata.
Yes.
Lakini pia vile Barnabe amesema NSL wenye wana run hiyo ligi imeimprove poa.
Yeah.
No.
Sasa hata at least saa hii ukiangalia hata teams, watu wanajua ma teams za KPL. I mean za NSL, sorry, watu wanajua hizo ma teams. Mbeleni ilikuwa NSL kama si timu ya mtaa yenyu hujui.
Haujui.
Yeah.
Kweli.
Unaona, ulikuwa unakuja kujua timu ya NSL ikicheza na timu ya mtaa yenyu.
Cheza na timu yenu.
Yes.
Ndio hiyo.
Alafu ukiangalia upande mwingine Naivas, kama wanapeleka game huko mashambani wapi.
Manze.
Ukiangalia mimi nimegusia Naivas kidogo, lakini mimi mwenyewe nikiangalia Naivas season mbili zimeisha.
Hawa watu nafikiri hiyo kampuni na hiyo club wako tayari kuingia Premier League. Wanafanya kumarket hiyo, wanafanya kumarket hiyo jina.
Unafikiri hizo playoffs unafikiri playoffs
Inaweza kuwa
Are they full-time players ama
wamezipeana?
Sababu
part-time?
Unafikiri wamepeana hizo playoffs? Because wamefungwa kwa playoffs mbili zikifuatana.
True.
si ndio, lakini
So ni kupeana wamepeana.
umeingizwa kwa mtego, umeingizwa.
ni kama
Kama ile ya Sofapaka walimwa ile ingine. Hii pia hivyo hivyo.
wanapeana tu.
Like,
Wana uwezo wa kuja hata number 1.
Na ndo tulikuwa tunalia sana. Ndo kochare amesema, bro, huwezi ukachukua timu ya KPL ukutanishe na NSL ikikuwa ati yenye itashinda itarudi KPL. Haiwezekani, that's unfair. That's what we've been talking about.
Namaanisha nini unajua?
Ni standards mbili different.
Namaanisha kitu kinaitwa nini? Kama season iliyopita, wacha hii imepita, lakini ile nyingine Naivas kama unaweza kumbuka walikuwa number 1, si ndio?
ile ingine na Sofapaka
Lakini bado game kama 6 hivi walikuja wakaachilia game 3.
wakaachilia. Na hiyo ndio season walicheza, hiyo ndio season walicheza nini?
Na wako number 1 tena wameacha namba 2 na 3 na point nyingi.
Hii kombe ni kama GoTV.
Hata hii imeisha ni hivyo hivyo tu ile nyingine.
Hiyo time inaitwaje? Hiyo hii cup ni kama FA yetu inaitwaje? Yenye sasa ni Mozart. Hiyo time.
So GOtv.
Hiyo time ilikuwa inaitwa GoTV. Kuna jina I think ilikuwa FKF Cup hiyo time.
Oh yeah.
Hiyo ndio ile time Naivas pia walisumbua mpaka Gor wakicheza nao.
Yes.
So nakubaliana hapo sana na dosi hapo ya kwamba Naivas kuna vile ni kama pia sisemi, lakini ni
Wako biashara.
Kuna timu nyingi hazitaki.
kama vile hawataki ipande.
Naivas wanauza peremende kwa supermarket, pia wanauza peremende NSL.
Wako biashara.
Anyway, hiyo ni maoni yangu, tafadhali msinikujie. Ndaoni. But of course Migori wako top 29, 25, 24, 24. Hii ni tight.
Noma.
Mombasa United, 3 KFC Mofa, Fortune Sacco, Kibera, Nairobi City, Equity, Nzoia, Talanta, Luanda Villa, Gucha Stars, Daraja Gogo, Naivas, MCF, Soi United.
Daraja ni gogo hii.
Haya, nimeambiwa hata nirudi huko juu. Director ameniambia Inonda amesema niseme Luanda Villa wako namba 11 na 18 point. Luanda Villa.
Na kuna timu inapenda mpaka walkover NSL. Hiyo kitu
Gani?
Yes.
iliniuma mbaya.
Yes.
Gani hiyo?
Team
Ilikuwa game ilikuwa za na City Stars.
sahi ni noma.
Ilikuwa Luanda Villa ama ilikuwa timu gani?
Good.
Nashuku ni hiyo Luanda. Hiyo Luanda ya Boni hiyo.
Ah, haiwezi kuwa Luanda yetu.
Nashuku ni Luanda.
Kuna ngoja.
Luanda ama Vihiga ni timu hiyo huko.
Kuna timu ndo zikam kucheza game zimechangiwa na community.
Imepeana walkover na ni sad. Tuende acha niongee sasa kama coach.
Si Luanda Villa.
Kama ball yetu inafaa kugrow, eh? Na hii dosi FKF Hussein shikilia hii kitu na ndarudia tena na tena na tena. Club licensing. It's a shame ati saa hii second top league ya Kenya tunapeana walkover. It's a shame saa hii kuna teams zinaenda months wachezaji bila kulipwa. It's a big shame na ball yetu haiwezi grow hivyo. Otherwise tusipochange hizi vitu, wacha Uganda waende hizo maAFCON na World Cup, si tubaki hapo.
Kwa mark timing.